Ni Oktoba 19 ya mwaka 2025. Karibu sana mwanamichezo kwenye 18 za Open. Tuangalia kimchezo ambayo yamejiri kanda ya kati, kitaifa pamoja na kimataifa. Mimi ni Yohana Mashauri, lakini nikukumbushe tupo na washirika wetu Kaizari Building Material ambao wao ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi. Sasa kama unahitaji vifaa kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wako, basi waone Kaizari Building Material. Lakini pia kama unatamani kuanzisha biashara na hujui unaanzaje, jibu lako ni Kaizari Building Material. Fika katika ofisi zao ambazo zipo uwanja wa Jamhuri Dodoma, lakini pia unaweza ukawasiliana nao kupitia namba 07 69 77 11 65 ama 07 62 77 11 59. Tukianza na miguu sita, Ligi Kuu Tanzania Bara inatarajiwa kuendelea hii leo ambapo michezo miwili inatarajiwa kupigwa katika viwanja viwili tofauti. Mchezo wa kwanza utapigwa katika dimba la Jamhuri Dodoma ukiwakutanisha Mtibwa Sugar dhidi ya Coastal Union kutoka Tanga kuanzia majira ya saa 10 jioni. Kuelekea mchezo huo, kocha mkuu wa Mtibwa Sugar Awadhi Maniche alikuwa na haya ya kuzungumza.
Sisi maandalizi yako vizuri na mpaka sasa hivi 90% yameenda vizuri. Tunajua timu ambayo tunaenda kukutana nayo ni timu sio ngeni kwetu wala kwao sisi sio wageni. Kwa hiyo tutarajie mchezo ambao utakuwa na ushindani na utakao kuwa mzuri zaidi.
Kwa upande wake, kocha mkuu wa Wanamangush Mohamed Muya naye alikuwa na haya ya kusema.
Napenda kuwashukuru viongozi wote walioniamini kunipa mimi jahazi la sasa hivi kuweza kuendelea na pale walipokuwa wameanza wenzangu. Lakini pia napenda kuwafahamisha kwamba nimeikuta timu katika hali nzuri, vijana wana morali na tumesafiri salama, tumefika salama. Jana tumetoa uchovu, kikosi kiko tayari kabisa.
Mchezo mwingine, JKT Tanzania watawakaribisha Namungo FC katika uwanja wa Jenerali Isamuhyo kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku. Bado tupo na Kaizari Building Material ambao wao ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi. Inawezekana pengine umechukua tenda kwa watu, lakini kila ukiingia dukani unachanganyikiwa na gharama na hata ubora wa bidhaa. Lakini pia inawezekana unatamani kufungua biashara ya vifaa vya ujenzi lakini hujui unaanzaje. Sasa usijiulize maswali mengi, Kaizari ndio suluhisho la changamoto hizo. Fika katika ofisi zao ambazo zipo uwanja wa Jamhuri Dodoma, lakini pia wasiliana nao kupitia namba 07 62 77 11 59 ama 07 69 77 11 65. Kwenye miguu 18, klabu ya Yanga imefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na aliyekuwa kocha wake mkuu Romain Folz baada ya mwenendo mbaya wa matokeo. Yanga ilipoteza mchezo wa klabu bingwa hapo jana dhidi ya Silver Strikers bao 1-0 nchini Malawi. Aidha, katika mchezo wa raundi ya pili ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga ilitoa sare dhidi ya Mbeya City, jambo lililoleta mashaka juu ya uwezo wa kimbinu wa kocha huyo. Kwa sasa timu ipo chini ya kocha msaidizi Patrick Mabedi, huku Yanga ikijiandaa na mchezo wa marudiano dhidi ya Silver Strikers ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa upande wa kimataifa, kwenye miguu 18, mshambuliaji wa Al Nassr Cristiano Ronaldo ameendelea kushikilia rekodi ya kuwa kinara wa kupachika mabao katika historia ya mpira wa miguu duniani baada ya kuongeza bao moja muhimu katika ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Al Fateh. Ronaldo amefikisha mabao 949 katika mashindano yote huku akibakiza mabao 51 pekee kufikisha rekodi ya mabao 1000. Magoli mengine katika mchezo huo yalifungwa na Kingsley Coman pamoja na Joao Felix ambaye alifunga hat-trick. Na huo ndio mwisho wa 18 za Open kwa siku hii ya leo. Usikose kutembea katika mitandao yetu ya kijamii, ingia Instagram, Facebook, TikTok pamoja na YouTube. Tafuta kwa jina la Open Online Media. Lakini pia tulikuwa na washirika wetu Kaizari Building Material ambao wao ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi. Sasa kama unahitaji kukamilisha ujenzi wako ama unahitaji kufungua biashara ya vifaa vya ujenzi, wasiliana nao kupitia namba 07 69 77 11 65 ama 07 62 77 11 59 ama fika katika ofisi zao ambazo zipo uwanja wa Jamhuri Dodoma. Mimi ni Yohana Mashauri na hii ni Open Online Media.